Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika imani, tukumbushane hapa katika posti iliyopita tuliambizana kuhusu sihiri ile ya kuambukizana. Katika sihiri ya kuambukizana tulisema kuna sihiri ya maapizo katika familia, sihiri ya kutumia nguo, nguo inatoka huko hadi kwa mwingine katika kuvaa, mtu anaambukizwa. Kisha sihiri ya majasho, katika sihiri ya majasho pia inaambukiza ile mtu kujamiana ama katika tendo la ndoa mmojawapo akiwa na sihiri ambayo ilifanywa, kisha sihiri hiyo iwe ni ile ya kuambukiza, basi nawe utapata. Tulisema tutaondosha vipi? Basi katika kuondosha tuanze na hizi mbili ambazo ni nyepesi nyepesi. Manake hii ya tatu inahitaji method maalumu ama darsa maalumu ili tuelezane kwa upana. Katika hizi mbili, sihiri ya majasho na sihiri ya nguo, ukishajigundua ama mtaalamu unayemfuata akishagundua kwamba umefanyiwa sihiri, kwa sababu lazima ajue hizo dalili za ambazo umefanyiwa, hizo dalili ambazo utakuwa uko nazo katika maisha, katika mwili unavyohisi, basi atajua hiyo ni sihiri ama sio, ni sihiri ya kuambukiza ama sio ya kuambukiza. Ni lazima awe na utaalamu huo. Kwa hiyo ukishapata zile dalili katika kuondoa sasa, katika kuondoa unaondoa kwa kutumia dawa, kuoga, kisha unafanyiwa visomo vya taskhiri. Visomo vya taskhiri. Katika visomo vya taskhiri ni zile aya ambazo zinasema sakhari, sakhara shamsa wal qamara wan nujuma, hizo zinazosema sakhar ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Wasakhara lakum shamsa wal qamara daibaini wasakhara lakum laila wan nahara, alam tara anna Allaha yuliju al-laila fi an-nahara wa yuliju an-nahara fi al-laili wasakhara shamsa wal qamara kullu yajri. Hizo ziko takriban katika Qur'ani, ziko aya takriban kama si 25 basi 24. Lakini utapata katika kitabu cha Aminatur Rahman, kuna kitabu kinaitwa Aminatur Rahman, tafuta hicho kitabu utazipata hapo, zimepangwa. Zimepangwa hapo ayatu taskhir. Hizo aya zitumie sana katika kuondoa hiyo tatizo. Minatur Rahman, ukipata hicho kitabu basi tumia Minatur Rahman. Viko vingi sana, kama huku kwetu kuna sehemu town kule, town kule, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kule town unapata kitabu Minatur Rahman. Wewe nenda utafute hicho, kuna hizo vitu vimepangiliwa hapo vingi sana. Minatur Rahman inaitwa taskhiri. Kwa hiyo zile aya, ayatu taskhiri, ayatu taskhiri unafanyiwa hizo, kisha kuna dawa unaoga, kisha kuna mafuta unajipaka. Visomo takriban kama vya siku 3 hivi kwa yule mtu ambaye amefanyiwa sihiri ya kuambukiza, nuksi hasari. Lakini kama ni vifungo kuna mbinu zake, kwa sababu kuna ile sihiri ya kuambukiza lakini ni ya kifungo. Kwa sababu kuna sihiri ya kuambukiza ambayo ni nuksi na hasadi, na kisha kuna sihiri ya kuambukizwa ambayo ni ya kifungo. Unaingia katika ile system ya kifungo. Kwa hiyo katika system ile ya kifungo kuna Ayatul Fathi, unatumia Ayatul Fathi, ziko nyingi pia utapata katika kitabu hicho hicho cha Minatur Rahman, Ayatul Fathi zimepangwa hapo, utamfanyia ama utamfanyia yule mgonjwa wako ama utajifanyia wewe mwenyewe kwa kutumia dawa za kufungua, dawa za kufungua. Minatur Rahmani, tafuta hicho kitabu, ziko hapo hizo dua. Na tukija katika yule sihiri ya kuapizwa, katika sihiri ya kuapizwa pale sasa kuna dua maalum ambayo kuna dua zilzala, Jaushan Kabiri na kadhalika. Tutakuja kuelezana ni utaratibu gani unafanyika katika ile sihiri ya kuapizwa, kwa sababu katika sihiri ya kuapizwa pia kuna sihiri ambayo imezikwa pale, kwa sababu ukishapizwa ile sihiri inazikwa.
Basi kila kitu chako kimezikwa, maisha yako, watoto wako na kila kitu, furaha yako yote imezikwa. Kwa hiyo kuna mbinu za kutoa ile sihiri na madawa maalum tutakuja kuambizana, lakini leo insha Allah taala kumbatia hizo sihiri mbili ambazo ni za nuksi katika majasho na nguo. Tumia ayatu taskhir, kisha na dawa, na kama ni vifungo ambavyo ni vya kuambukiza, basi tumia ayatul fathi ili uweze kujinasua biidhnillahi alkarim. Huo ndio utaratibu tunaambizana, kila mmoja awe ana nafasi ya kujitibu mwenyewe, kwa sababu kuna wale ambao hawana uwezo wa kumfata mwalimu ama muhusika ama yule mtaalamu wa kwamba amfanyie tiba, na kwa sababu hali yake ya kimfuko inakuwa ni nyembamba ama inakuwa ya chini, basi atumie tu, ni kuamua utumie huo utaratibu ili uweze kujisaidia biidhnillahi karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko maeneo ya Likoni huku sehemu za Gambani Car Wash, barabara ya approved. Kwa ushauri wa tiba na zaidi, namba iko hapo kwenye bio, basi tunaweza kuwasiliana biidhnillahi karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.